Sport.
Siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 ndipo ambapo kikosi cha timu ya taifa kimeweza kutambulisha jezi rasmi ambazo zitaenda kutumika katika mashindano mbalimbali, na hii ikiwa ni kuongeza nguvu kwa baadhi ya mashabiki ambao watakuwa wanahitaji kuvalia jezi hizo, basi wahakikishe wanajipatia kwa urahisi, kwa maana kwa kutumia fedha yao waone mambo yanakuwaje. Lakini kubwa ni kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri. Kumbuka huu ni wakati wa Sports Dondoo na mimi naitwa Amrany Mtikita, nikukaribishe tuweze kwenda sambamba katika mitandao ya kijamii. Tembelea YouTube, andika Safari Media, then hakikisha una subscribe. Lakini hivyo hivyo tembelea Instagram, andika Safari Media underscore, then hakikisha una follow na sisi tunakufollow back. Hilo ni jambo kubwa ambalo unatakiwa ulifahamu. Lakini kubwa ni taarifa kutokea katika upande wa kikosi cha timu ya taifa, ambapo baada ya kutambulisha jezi sasa wanaelekea katika maandalizi ya mchezo wa kirafiki ambao utafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo utafanyika pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na wao watakuwa wanakaribisha Burundi katika mchezo huo wa kirafiki. Lakini wakati haya tunayapanga, taarifa kutoka kwa TPLB, kwa maana bodi ya ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, imefanya mabadiliko katika mchezo namba 61 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2020-2021 kati ya Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi ambao utakiwa ufanyike Oktoba 18, sasa utachezwa Novemba 7 ya mwaka huu 2020. Mchezo huu utafanyika majira ya saa 11 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabadiliko haya yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafirishaji wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo zote mbili. Sasa watu wengi wameenda mbali zaidi, wanajiuliza kutupelekea mchezo huu kwa maana Novemba 7 ya mwaka huu, ambapo tunafahamu mchezo wa kuqualify ikiwa ni Africa Cup of Nations kwa maana qualification group stage, ambapo Tanzania watakaribishwa na Tunisia tarehe 9 ya mwezi wa 11, kwa maana kuna siku mbili pekee. Je, hii ratiba ni kweli wameifix vile ambavyo pengine Watanzania walikuwa wanahitaji kuona, yasitokee mabadiliko yoyote katika upangwaji wa mchezo huu ambao utaenda kuwakutanisha watani wa jadi? Mimi siwezi kuzungumza sana, naomba niishie hapo katika haya ambayo nimejaribu kuyazungumza. Utaweka komenti yako chini hapo ili maisha yaende sawa. Taarifa nyingine inahusisha Southern Killer kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo nawazungumzia Namungo ambao wao wamekubaliana na shirikisho la mpira wa miguu kuwa watatumia uwanja wa Azam Complex kwa maana ya pale Chamazi kwa ajili ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa michezo ambayo wao watacheza wakiwa nyumbani. Awali walisema kuwa watatumia uwanja wa nyumbani kwa maana ya Majaliwa Stadium, lakini kupitia rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ndugu Wallace Karia akazungumza kwamba italazimika sasa Namungo wao wafanye selection kwa maana wachague uwanja ambao wataenda kuutumia kutokea pale Majaliwa Stadium na kuelekea Dar es Salaam. Pengine kama ungekuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Uhuru ama huu ambao wameuchagua na viwanja vingine ambavyo vilikuwa ni rafiki wao ndio ambao walitakiwa kufanya selection, lakini kubwa wao Namungo wamekubaliana kwa maana watatumia uwanja huo wa Chamazi pale Azam Complex, na haya yamezungumzwa na katibu wa Kosiko kwa maana Ali Mkadeba ndiyo ambaye amezungumza haya wakati anazungumza na Safari Sports. Taarifa zingine ambazo tuko nazo ikiwa ni sehemu ya taarifa japo kwa dondoo tu, ishi kubwa ni kwamba baada ya muda mrefu jezi nambari 7 kutovaliwa kwenye kikosi cha Manchester United, safari hii sasa Edinson Cavani ambaye amepewa kandarasi ya mwaka mmoja, yeye ndiyo ambaye atavalia jezi hiyo ya nambari 7 ambayo ilivaliwa na mastaa wengi, na hao wengine wakina Sanchez walikuwa wamepitia kama upepo tu na kufanikisha kufanya vizuri. Je, Edinson Cavani akitokea Paris Saint-Germain akiwa mchezaji huru, pengine atakuwa na nafasi ya kuweza kutumikia jezi hii kwa uzuri zaidi, ama jambo lipi ambalo tutaenda kulishuhudia kwa namna moja ama nyingine. Lakini taarifa kubwa tunafahamu Manchester United wametumia kiasi cha pound milioni 10.7 kuweza kumchukua kijana huyo kutokea pale Paris Saint-Germain akiwa huru, na wao ndio ambao wamekamilisha dili hiyo baada ya kufeli kwa wachezaji wengine. Lakini taarifa nyingine inahusisha kuwa Mauricio Pochettino ndiyo ambaye ameanza kuzungumziwa kwenda kufundisha kikosi cha Manchester United baada ya mwalimu Ole Gunnar Solskjaer pengine kutowapa hitaji lile viongozi ambalo pengine walikubaliana kwa maana kushinda michezo mbalimbali hususan kwa msimu huu mpya wa ligi kuu kwa maana ya EPL. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa upande wa Ole Gunnar Solskjaer na Mauricio Pochettino, nini ambacho tutaweza kuona kwa siku za hivi za usoni. Sasa wakati tunakamilisha hizi taarifa bana, nikupe taarifa klabu ambayo imespend more money kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji mbalimbali. Kikosi cha kwanza ni Chelsea ambao wao wametumia paundi milioni 226.1, wakati Manchester City wao wakitumia paundi milioni 147.0, wakati Aston Villa wao wakitumia paundi milioni 85.0, wakati Leeds United wao wametumia paundi milioni 14.5, wakati Wolves wao wakitumia paundi milioni 83.6. Liverpool wao wametumia paundi milioni 81.7, wakati Arsenal wakitumia paundi milioni 81.5. Everton hawa ndio vinara mpaka hivi sasa wa EPL kule juu wakitumia paundi milioni 65.0, wakati Tottenham Hotspur wao wakitumia pound milioni 62. Manchester United wakitumia pound milioni 54.4, Sheffield United wakitumia pound milioni 53. Leicester wametumia pound milioni 51.5, wakati Newcastle United wakitumia pound milioni 35.0, wakati Southampton wao wakitumia pound milioni 33. Kule chini West Bromwich Albion pound milioni 27.3, wakati Fulham pound milioni 23, wakati Crystal Palace pound milioni 20, West Ham pound milioni 20 pekee. Brighton wao wametumia pound milioni 13.4, wakati wao Burnley hii pengine watakuwa hawajafanya usajili wote kwa sababu kiasi ambacho kimetumika hakijaorodheshwa mpaka hivi sasa kwenye sajili hizi ambazo zimeweza kufanywa na vilabu. Na mchezaji ambaye pekee ameonekana katika hizi sajili kutumia kiasi kikubwa, mtu mmoja kutokea klabu ya Chelsea anaitwa Kai Havertz ambaye ametokea Bayer Leverkusen akielekea Chelsea na akilipwa kiasi cha pauni milioni 75.8, akifuatiwa na Ruben Dias akitokea Benfica na Manchester City ndio ambao wamefanya huo usajili. Kule chini ni Semedo ndio ambaye anaonekana ametumia kiasi kutokea FC Barcelona akielekea Wolves kwa maana ya pauni milioni 36.8. Bana, hizo ni fedha ambazo zimetumia vilabu kutokea pale England ikiwa ni sehemu za sajili ambazo wameweza kuzifanya. Mimi naitwa Amrany Mtikita, asante sana kwa team captain wote ambao tunavalia jezi za Kinyamwezi kutokea katika duka la team captain ambalo linapatikana mlango mkubwa pale na Ngwanda sijaona, ukiwa unaelekea pale Street Corner upande wa kulia, basi utakuwa umetisha kutokelezea katika upande wao ambapo makapteni wote tunavalia wakina Diego nini na vitu vingine kama hivyo. Bana, mimi naitwa Captain Mavo Amrany Mtikita, I'm the superhuman, lakini hapa nimevalia jezi ya kapteni hii ambayo niko nayo. Bana, asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram andika Safari Media underscore, then YouTube andika Safari Media kisha una subscribe. Mimi naitwa Amrany Mtikita aka Captain Mavo. Ciao.